Yafuatayo ni usiyoyajua kuhusu Wasukuma. Salia nami. Jina langu ni Dunia Patrick. Wasukuma ni kabila kubwa zaidi nchini Tanzania. Linakadiriwa kuwa na watu milioni 10, idadi ambayo inawakilisha asilimia 16 ya wakazi wa nchi nzima kwa ujumla. Jina Wasukuma lina maana ya watu wa upande wa kaskazini, lakini maana hii haiwakilishi maana halisi ambayo watu wengi huitafsiri. Kwa mfano, Wasukuma hutumia alama ya utambulisho, yani dira, kwa eneo fulani kwa viashiria vya makabila. Kwa mfano, kwa jina kama Kia, hili lina maana ya mashariki, ambako ni mawio ya jua. Huu ni utambulisho ambao haukufananishwa ama kuitwa kwa jina la kabila fulani. Mfano mwingine ni upande wa Dakama, ambapo hutambulishwa kama eneo la Unyamwezi, lakini zaidi ya mpanuko wake ni upande wa kusini. Zaidi ya hapo, neno hili hutumiwa sana na kabila la Wanyamwezi ili kutambulisha eneo la Wasukuma, ambapo Wasukuma nao husema Dakama. Upande mwingine ambao unapewa alama ya utambulisho ni Ushashi. Maana yake ni upande wa kabila la Washashi, na neno hili Washashi ni mkusanyiko wa makabila ya mkoa wa Mara. Japo pia neno hili Shashi linamaanisha kabila la Wakurya, ambalo pia mpanuko wake unakomea hapo, ambapo zaidi ya hapo eneo zima la upande huo linamaanisha upande wa kaskazini. Upande wa mwisho hutambulishwa ni Ngweli. Neno hili halikupewa kabila na badala yake linawakilisha upande wa magharibi ambako ni machweo ya jua. Wasukuma wenyewe hulirejea jina hili kama Basuguma kwa wingi na Nsuguma kwa umoja. Vilevile Wasukuma wamegawanyika katika makundi makuu manne ambayo ni Wasukuma wa Bariadi, Maswa na Meatu, ambao hawa huitwa pia Wanyantuzu, Wasukuma wa Mwanza yani Basuku au Wasumau, Wasukuma wa Sengerema na Geita yani Wanangweli, Wasukuma wa Tabora, Wadakama na Wasukuma mchanganyiko kutoka Kahama na Tabora. Hawa wakienda Tabora wanaambiwa ni Wasukuma, wakienda sehemu ya Ntuzu wanaambiwa ni Wanyamwezi. Wako mchanganyiko na Wasumbwa, Wasukuma halisi na Wanyantuzu. Wasukuma huishi eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania, karibu na mwambao wa kusini mwa ziwa Victoria na maeneo mbalimbali ya utawala wa wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza. Upo pia kusini magharibi mwa mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Eneo la kaskazini la makazi yao ni katika mbuga maarufu ya Serengeti. Familia za Wasukuma wengi sana wamehamia maeneo ya kusini kuelekea mkoa wa Rukwa, ambapo baadaye umegawanywa na kuzaa mkoa wa Katavi. Shughuli kuu za kiuchumi kwa Wasukuma ni kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara. Pamba ndio zao kuu la kibiashara kwa Wasukuma, ambao pia hulima mazao mengine kama mpunga, tumbaku, mahindi, viazi, dengu na matunda, ambayo haya hulimwa kisiwani Ukerewe. Wasukuma pia ni wafanyabiashara na wavuvi. Wasukuma pia wanajihusisha sana na kilimo cha mazao ya nafaka na mifugo ya aina mbalimbali. Maeneo ya Shinyanga wanalima mazao ya nafaka kama mahindi na mpunga. Idadi ya watu inaongezeka kwa kasi na hivyo pia kuongezeka kwa wakulima wa mboga mboga. Wasukuma wengi katika karne ya 20 walitumia utamaduni wao zaidi katika kusherehekea matukio na nyakati mbalimbali. Utamaduni huo waliutumia kipindi cha mavuno, unyago, ndoa, misiba na shughuli nyingine nyingi. Sherehe za mavuno mara nyingi huitwa bulabo. Hizi ni sherehe zinazofanyika mwezi wa 6 mpaka wa 7 kwa kila mwaka. Hapa Wasukuma hufurahia burudani za ngoma za kienyeji, mfano mbina za Bacheye, Bagika, Badalu na Wigashe. Hizi zimeelezewa vizuri katika makumbusho ya Wasukuma pale Bujora, Kisesa, Mwanza. Watemi ndio walikuwa viongozi wa kabila la Wasukuma na watu walikaa kiukoo katika eneo moja. Basi hiyo ni simulizi fupi ya kabila la Wasukuma. Kuendelea kujua mengine mengi, usisahau kusubscribe. Kwa niaba ya Musa Nyakati, mimi ni Dunia Patrick.